Mkutano mkuu wa kwanza wa chama cha kusaidiana waandishi wa habari mkoa wa Mwanza UKWAMA umefanyika rasmi katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Katika kikao hicho ambacho mgeni rasmi alikuwa mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro, amewashauri waandishi wa habari ambao bado hawajajiunga katika chama hicho kuhakikisha wanaungana na wenzao ili lengo na adhima ya kikundi kutimia, kwani manufaa ya kuwa mwanachama ni makubwa.
Kilichonifanya nikubali ni kuangalia madhumuni ya umoja ambao mmeusajili. Madhumuni yake niliyaona kwa nafasi moja au nyingine yalikuwa yanafanana sana kwa karibu na baadhi ya matatizo ambayo tunayapata sisi katika jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni taasisi ambayo ni ya kijeshi, imeundwa kisheria, lakini watu waliomo katika taasisi ile ni binadamu, na kama ni binadamu nao huwa wanapata matatizo ya kijamii. Kwa hiyo nilivyoona madhumuni ya umoja wenu, niliona yanafanana sana kwa karibu na baadhi ya matatizo ambayo sisi tunaofanya kazi katika jeshi la polisi tunayapata, lakini tukajaribu kutafuta ufumbuzi, kwa sababu unapopata tatizo, pamoja na mambo mengine, jukumu lilonalo ni kutafuta ufumbuzi wa jinsi ya kukabiliana na tatizo lile. Kwa hiyo nikaona mmejiandaa vizuri. Ili umoja uweze kuwa na nguvu, kwanza lazima upate usajili, kitu ambacho tayari mmekifanya. Lakini pili, lazima mtafute mbinu za kufanya umoja huo uweze kuishi. Na moja ya mbinu ya kwanza ambayo inafanya umoja uishi ni jinsi ya kuimarisha kiuchumi.
Awali akizungumzia nini wazo la uwepo kikundi hicho, mwenyekiti wa umoja huo Frederick Katulanda amesema hii imetokana na ugumu waliokuwa wakikutana nao pindi lilipokuwa likijitokeza tatizo.
Tumekuwa tukiishi kama wavuvi walioko kule ziwa Tanganyika, maana ziwa Victoria hujalizoea, Tanganyika nyumbani kule, kwamba kanuni ya mvuvi ziwani ni kila siku kunapokucha akienda ziwani, akipata samaki za siku hiyo anauza zote, fedha itabaki kwa ajili ya kwenda kupiga pombe kidogo, lakini nyingine kwenda kwenye kuimba kidolidoli kumtima, zile nyimbo zetu za asili. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha ambayo kila kinachopatikana kinaweza kutumika kikaisha, na hatufikirii kesho yetu. Na tulipata changamoto kubwa sana. Changamoto yetu ya kwanza ilikuwa ni wakati wa msiba wa mwanachama mwenzetu ambaye sasa ni mwanachama, wakati wa kuwa mwanachama na hatukuwa na UKWAMA, baada ya kufiwa na mkewe. Tulijikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu wakati mwenzetu amefiwa, mke aliyekuwa mgonjwa alikuwa amelazwa Bugando hospitali. Sasa Bugando katibiwa, siku anafariki bili ni ya shilingi 800,000. Na mwenzetu mfukoni kama alikuwa na fedha nyingi ilikuwa izidi 100,000. Sasa mazishi yanamhitaji, deni linamhitaji, na kuhifadhi mwili kwa sababu hana uhakika kuzika kesho wala kesho kutwa pia kuna mhitaji. Kwa hiyo tukakusanyika wachache, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, tukafikiria tufanye nini. Tukasema hatuna namna ya kumwacha mwenzetu, tuanze kupita kutafuta kinachoweza kupatikana, tukalipie deni, lakini pia tuangalie namna gani tunaweza kuhudumia msiba. Kwa hiyo historia yetu imeanzia hiyo 2018 katika mazingira hayo ya udharura. Kumbe basi dhumuni letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mwanachama wetu anapokuwa amepata matatizo kwa maana ya msiba, sisi tuwajibike kuhusika na msiba ule kama wa kwetu, usiwe wa kwake, uwe wetu wote. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba anaweza kuzika na kuhudumia kwa maana ya familia na wale waombolezaji wanaohudhuria pale. Kumbe katika kufanikisha hayo tumejiwekea utaratibu kuhakikisha kwamba tunapata fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali, lakini pia tunachangishana kutoka kwetu sisi wenyewe wanachama. Kwa hiyo leo pia tunakuja kuweka katiba ya kuwa na mchango wa kila mwezi.
Baraka Chiru yeye ni mdau rafiki wa kikundi, pamoja na kuhudhuria kikao, lakini pia ametoa zawadi ya kilo 100 za mchele kwa kikundi.
Kama alivyosema mheshimiwa hapa, umoja ni jambo la msingi.
Mimi mwenyewe nimefurahia na baada ya mheshimiwa mwenyekiti kuniambia kweli ili niingie, nikaona ni umuhimu na mimi pia karibu na mimi pia kuwasukuma kidogo, kuwapa tafu, lakini pia hata mimi sitakuwa mbali sana upande wa wanachama, na mimi nitaweka mchango wangu kwa sababu kesho kesho huwezi kufahamu, na mimi sijiweke mbali sana.
Na mwisho,
Napenda kusema kwamba kazi mlioifanya au iliyoko mbele yenu ni kazi nzuri, ni kazi ya kuthubutu na ni kazi ambayo inatakiwa hata wanahabari wengine wa mikoa mingine waweze kuiga kutoka kwenu ili iwe mfano. Na niseme kwamba viongozi mliowapata kuanzia mwenyekiti ndio injini pamoja na wasaidizi wake ambao ndio katibu na ndio watendaji, niwaombe kweli muhakikishe kwamba hii kazi mnaifanya vizuri kwa uweledi mkubwa sana, kuhakikisha umoja huo wa wanahabari mkoa wa Mwanza unasonga mbele na unaenda.
Hapa. Tunaomba tukushukuru sana mgeni rasmi, kwanza kwa kukubali kuja na kushiriki nasi katika mkutano wetu mkuu huu, lakini pili kwa kuufungua. Tunafahamu kwamba ofisi yako ina mambo mengi, muda huu ulihitaji kushughulika na mambo mengi, lakini kuja kwako hapa na kuzungumza nasi kuufungua mkutano wetu ni ishara ya upendo na heshima kubwa kwetu waandishi wa habari mkoani Mwanza. Sisi tunakuahidi katika yale ambayo umeyasema yaliyopo kwetu waandishi wa habari mkoani Mwanza, tutayatekeleza kwa uweledi wa hali ya juu, hasa kuimarisha mahusiano kati yetu sisi wanahabari mkoani Mwanza na ofisi yako ya Jeshi la Polisi mkoani Mwanza.
sherehe rasmi ya uzinduzi wa chama itatangazwa rasmi na kamati ya huduma za jamii iliyoundwa na chama. Umoja wa kusaidiana waandishi wa habari mkoa wa Mwanza UKWAMA hadi sasa umekwisha sajili wanachama halali 45 huku ikitaraji kusajili zaidi kutoka kwa waandishi 103 walio nje ya kikundi. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.